Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imetangaza kuondoa ada zote za visa kwa raia wote kutoka mataifa ya Afrika, ikiwa ni hatua ya kuimarisha harakati za ujumuishaji wa bara la Afrika na kurahisisha usafiri wa watu na bidhaa. Waziri wa usalama wa ndani wa taifa hilo, Mahamadou Sana, baada ya kikao cha baraza la mawaziri kilichoongozwa na kiongozi wa kijeshi Ibrahim Traore, amenukuliwa akieleza yafuatayo: kuanzia sasa, rais yeyote wa nchi yoyote ya Afrika anayetaka kuingia Burkina Faso hatalipa chochote kwa ajili ya visa. Aidha, hatua hii inafanya Burkina Faso kuungana na nchi kama Ghana, Rwanda na Kenya ambazo tayari zimeshachukua hatua za kupunguza masharti ya usafiri wa wageni kutoka bara la Afrika. Ibrahim Traore mwenye umri wa miaka 37, mwanajeshi kijana aliyechukua madaraka kwa mapinduzi ya kijeshi mwaka 2022, amejizolea sifa nyingi kutoka alipoanza kuliongoza taifa hilo la kijeshi mwaka 2022. Mtazamaji wa ABT Media, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Mimi ni Irene Nziku.